Siku ya jana Zuchu alikuwepo Mpanda na kulikuwa kuna kampuni ambayo inafunguliwa rasmi kabisa, kampuni ya tumbaku. Hivyo Zuchu alikuwepo ni kati ya wasanii ambao waliitwa kutumbuiza huko Mpanda. Kulikuwa kuna Baba Levo na wasanii wengine wengi tu walihudhuria, lakini kuna vitu ambavyo Zuchu amezua balaa kubwa sana huko Mpanda na hadi leo watu wanaongelea kwamba imekuwaje Zuchu, kwa sababu kuna siku moja kwenye interview Zuchu alishawahi kufunguka kwamba kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz anavipenda sana kutoka kwake, jambo la kwanza kabisa ni kifua cha Zuchu. Kifua cha Zuchu namna ambavyo kilivyo kidogo na nini, ni vitu ambavyo vinamchanganya sana Diamond Platnumz, na hiyo ndio siri moja ambayo Zuchu anamdatisha sana Diamond Platnumz. Lakini pia ukiachana na kifua na muonekano wa Zuchu, kitu kingine ambacho kinamfurahisha Diamond Platnumz kutoka kwa Zuchu inasemekana kwamba ni lile shape ambalo Zuchu amejaliwa nalo. Sasa kuna kitu ambacho kimeonekana tofauti sana na kimeleta maswali mengi sana, watu wanajiuliza, siku zote hizi tulikuwa hatujui kwamba Zuchu yupo hivi. Siku zote hizi tulikuwa tunajua kwamba Zuchu ni mwanadada mmoja hivi ameenda hewani, lakini pia ni mwanadada ambaye ana shape nzuri na vitu kama hivyo, lakini kumbe Zuchu yupo hivi. Hilo ndio jambo ambalo linaongelewa sana kupitia Instagram na mitandao mbalimbali. Sasa unajua kuna kipindi ambacho Zuchu alikuwa anajitahidi sana kufanya mazoezi ya kuongeza shape, na sasa hivi nasikia inawezekana kabisa kwamba unaweza ukafanya mazoezi ya shape na shape likawa vizuri kabisa, mazoezi ya hips, mazoezi ya makalio, na mazoezi haya yanapelekea mwili wako kuwa vizuri na kubadilika kwa asilimia kubwa kabisa. Na tuliona namna ambavyo Zuchu anajitahidi sana kuingia gym kila wakati, na bahati nzuri gym yake alikuwa anafanyia pale pale nyumbani kwa Diamond Platnumz ili kuhakikisha kwamba umbo lake linakaa vizuri na anakuwa na muonekano mzuri na wa kistaa zaidi. Sasa kupitia Instagram siku ya jana kuna hii video ambayo imeenda viral sana. Watu wengi wanasema kwamba yale mazoezi ambayo Zuchu alikuwa anafanya siku zote hizi nyumbani kwa Diamond Platnumz yameishia wapi? Mbona Zuchu wa kipindi kile ndio Zuchu wa kipindi hiki, kwamba hakuna kitu ambacho kimebadilika kwenye issue nzima ya shape. Lakini pia unajua kuna picha mbalimbali ambazo Zuchu akiposti anaonekana ni kama mwanadada na kashepu hivi, lakini jana sijajua sasa mwenye shida ni fundi aliyemshonea hii nguo Zuchu au shepu la Zuchu la lenyewe ndo lina matatizo na shida. Itazame vizuri kabisa hii video, utaona namna gani ambavyo Zuchu kitu kipo flat, hajavaa kigodoro na muonekano wake upo halisia kabisa, na watu wanasema kwamba kitu kipo flat hapa, na of course asilimia kubwa ya watu wanashangazwa sana, kumbe Zuchu live ndo yupo hivyo. Najua watu wengi sana washazoea kumuona Zuchu kwenye TV, kwenye Instagram photos, kwenye Snapchat na nini, lakini hawajawahi kumuona live. Sasa video ya jana iliyochukuliwa ni kama Zuchu alikuwa live tu, kwa sababu ni kamera ambayo hakuna kitu ambacho kimeeditiwa pale na kinaonyesha kila kitu live. Watu wanasema kumbe Zuchu yuko hivi, kumbe umbo la Zuchu lipo hivi. Ni mshangao kweli kweli. Basi hapo chini andika comment yako yoyote, lakini pia niambie unatokea mkoa gani hapo chini, ili tuweze kuelewana vizuri katika lugha, ili tuweze tukaelewana vizuri kabisa na tuweze tukadiscuss vizuri kuhusiana na muonekano wa Zuchu alioonekana nao siku ya jana kule Mpanda. Na kitu kingine ni namna ambavyo audience ilivyokuwa kimya. Zuchu alikuwa anaimba sana, lakini hadhira pale ilikuwa ni kama haifeel kile kitu ambacho Zuchu anakiimba. Kiukweli Zuchu inaonekana kabisa kufurahishwa na mapokezi yake ya jana huko Mpanda na vitu mbalimbali ambavyo vimetokea, lakini comments nyingi sana ni kuhusiana na muonekano wa Zuchu huu ambao ameonekana nao na namna ambavyo umbo lake lipo sasa hivi. Asante sana, andika comment yako hapo chini, endelea kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana.